Ndani ya hiyo.
This is from there, it's still approximately 1.5 miles to the park. To get to the park, you need to catch our world-famous Highway in the Sky monorail or a ferry boat across the Seven Seas Lagoon. It takes the same amount of time. Left-hand side, left before opening.
Nunua tiketi ya kuingia katika park hiyo ya Disney. Na hii ni United States of America. Leo tupo Orlando, Florida. E bwana, katika vitu maarufu sana duniani ambavyo vinafahamika sana ni moja kati ya hii Disney. Disney inavyozungumzia park za Disney kuna Universal Hollywood Studios, kuna Animal Kingdom, kuna Magic Kingdom, na leo nimekuleta katika park maarufu sana ya Magic Kingdom ambaye sana sana imebase na uzalishaji wa movie za katuni. Nitakupeleka kwenye Avatar The Land, na leo nimekuleta katika jengo hili maarufu sana ambalo la Animal Kingdom. Baki na mimi Junior Talent _TZ. Animal Kingdom. Excuse, hi. I'm fine. Sorry, where is the Animal Kingdom?
This is it. What are you looking? Are you looking for anything specific?
Lion King.
Yeah. So if you just keep heading straight, once you get to the big tree, you'll make a left and then just keep going straight.
Yeah. Yeah. Thank you.
You're welcome.
Oh, wow. Na sasa tumeingia Afrika katika Disney Animal Kingdom. Tumeingia mtaa wa Afrika. Fine. Excuse guys, where is the Lion King?
You're gonna go over the bridge, make a left.
Ah, okay. Everything is African.
Yes, so once you go over that bridge, you're gonna be in Africa. Everything back there is Africa.
Do you know the word Hakuna Matata from Lion King?
Yes, no worries.
Yeah, do you know which country speaks this language?
I don't.
It's Tanzania.
It's Tanzania?
Yeah, the home of Mount Kilimanjaro.
Oh my god, that's okay. That's really cool to know.
Thank you.
Thank you.
Nice to meet you. Mazingira yote yaliyo ndani ya Disney Animal Kingdom yamebeba uhalisia wa Afrika na maisha ya Afrika yalivyo. Haya mapango yote ni ya kutengenezwa, ni ya kutengenezwa, hakuna chenye uhalisia. Wamehamisha Afrika, wameileta Orlando, Florida. Hata huo mti wa mbuyu ni wa kutengenezwa, hakuna uhalisia wowote. Huu mbuyu sio wa asili, umetengenezwa na binadamu. So asilimia kubwa ya vitu vingi hapa katika hii park ya Disney Animal Kingdom vimetengenezwa. Harambee Theatre inawaletea vipaji watendaji, maonyesho ya Mfalme Simba, utendaji mzuri, inafunguliwa siku zote, karibu na Harambee Beach. Simba ametrendi duniani, Lion King. Harambee Theatre, Festival of Lion King. Watu wengi ulimwenguni huzungumza maneno ya Kiswahili na pasipo kujua ni lugha gani wanaongea. Mfano, kuna neno moja la hakuna matata, Simba na rafiki ni miongoni mwa maneno ambayo yamefahamika duniani kote. Watu wengi duniani huyafahamu maneno hayo kutokana na movie maarufu ambayo ilitrend duniani kutokana na kutumika baadhi ya misamiati ya Kiswahili kama hakuna matata, rafiki na Simba. Na hapa tupo Disney Animal Kingdom, Florida, Orlando, katika kampuni ya Disney park ya Animal Kingdom. Kuna hii theater ambayo inaitwa Lion King, The Festival of Lion King, ambako inaonyesha show ya Kiafrika. Kuna watu wanaigiza kama wanyama, wanaonyesha uhalisia wa Kiafrika. Wamechukua utamaduni wetu wa Kiafrika na kuleta katika jukwaa hili. Nimekuja hapa nikuonyeshe, ushuhudie hii show. Nitaingia humu ndani, utaiona hiyo show jinsi inavyoendelea. Ni ya Lion King show. Katika huu mtaa kila kilichopo humu kinaonyesha uhalisia wa Afrika kabisa.
What a wonderful phrase!
Nimekaribishwa Afrika, nasikia kelele za ngoma kwa mbali. Tuko Afrika. Hii inaitwa Dawa Bar. Hii ni bar inaitwa Dawa. Vinywaji baridi, vinywaji baridi. Hii ni Florida Animal Kingdom Disney. Mombasa Marketplace. Tamu Tamu. Hapa kuna sehemu ya juice inaitwa Tamu Tamu. Tamu Tamu, vinywaji baridi. Na hapa kuna ngoma za kiasili za Kiafrika zinapigwa hapa.
This young lady, today is her birthday. And she happened to be in Africa. We're gonna do a birthday song in Swahili. I want everybody to repeat after me. Ready? Siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa. Siku ya
Siku
kuzaliwa.
ya kuzaliwa.
Happy birthday!
Happy birthday.
And thank you everyone. I welcome you guys to Africa. Wherever you go, please take Harambe with you.
Jambo, hakuna matata.
Jambo. Hello.
Poa.
Ah, mambo poa.
I'm from Tanzania. The home of Kilimanjaro.
Ah. Oh yeah. He speaks Swahili very good.
Wow. Mambo vipi?
Poa poa.
Poa. Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Mama,
Mkongomani? Nimefurahi kukutana na wewe.
tuko moja.
Nimekutana na huyu mshikaji ni Mkongomani, yuko hapa anafanya show Disney hapa. Vipi?
Ah, niko sawa tu.
Yeah, mimi nimetokea Tanzania.
Wewe unatoka, mimi ni Mkongomani, wewe ni Mkongomani na ule, wewe ni Nzuri baba.
Ah, okay. Habari? Nzuri sana. Mimi nafanya acrobatics pia.
Ah, huko unafanya wapi?
Acrobatics.
Wapi hapa?
Ah, sifanyi hapa. Hapa nafika kutembea tu.
Unatembea tu
Ya, pia nina online TV ambayo ina challenge na kuwafundisha watu wa Marekani kuzungumza Kiswahili na kutangaza utamaduni, muziki wetu na lugha yetu.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Nimefurahi sana kukutana na nyie.
Sasa wewe unaisha hapa unakaa.
Mimi nafanya tour, so tuna perform sehemu tofauti tofauti, tunafanya maonyesho.
Okay.
Ya ile kwa kipindi hiki niko hapa Orlando, Florida. Kitu ambacho nimeleta hapa ni kwamba Tanzania inazungumza lugha ya Kiswahili.
Najua.
Na hapa watu wengi wanatumia lugha ya maneno kama hakuna matata, maneno ya Kiswahili, lakini hawajui ni lugha gani hiyo hakuna matata ni lugha gani.
Ni Swahili pia.
Hakuna matata.
Lakini watu wengi wanajua ni hakuna matata, lakini hawajui ni lugha gani.
Hakuna matata ni
Hawajui kama ni Kiswahili.
ndio.
Kuna mlima Kilimanjaro, nimeona mtaa wa Kiafrika, watu wengi hawajui Afrika.
Yeah. Africa.
Mambo vipi brother?
Poa, aje?
Fresh kabisa. Jina lako nani?
Vincent.
Vincent.
Yeah.
Umetokea wapi?
Kenya.
Kenya. Mimi nimetokea Tanzania.
Tanzania. Ah, nasikia.
Una muda gani hapa Marekani?
Ah, miaka 2 hivi.
Miaka 2. Unajisikiaje kuwa sehemu kama hii afu unakutana na mtaa ambao unaitwa Kenya, Mombasa, nimeona pale Tanzania, Kilimanjaro, unajisikiaje?
Nisikia nyumbani.
Yeah, mimi pia nimefurahi sana. Muda gani hapa?
Miaka 2. Mm.
Hivi unajisikiaje kwamba watu wengi wanajua hakuna matata, wanaongea lugha ya hakuna matata Kiswahili, lakini hawajui kama hii ni lugha ya Kiswahili?
Ah, hawajui. Hawajui yaelewa yamaanisha nini.
Unajisikiaje? Ushakutumia muda wako kumwelekeza mtu kwamba hii ni lugha yetu na imetokea Tanzania?
Yeah, nishaambia kila siku.
Okay, wewe umetokea Kenya. Hebu wewe nikuulize swali moja.
Yeah.
Kiswahili kimetokea wapi?
Kiswahili. Mm. Tanzania, Kenya, East Africa.
Nashukuru sana.
Karibu.
Shukrani sana brother. Mungu akubariki.
Poa.
Naona hapa kuna vitu vya Kimasai hapa naviona vinauzwa hapa. Kama hii ni bei gani?
Yeah. $16.
16. Hii ni dola 16, ni kama 32,000 ya Kitanzania. Kwa makini si kuanguka, yani kuwa makini sio kaanguka ndani ya maji. Na hoteli kuburudika. Leo ni mwendo wa Kiswahili tu humu ndani. Kumbuka tupo ndani ya Orlando, ni Animal Kingdom, mtaa wa Kiafrika. Kuna Kilimanjaro Safari. Sehemu hii hapa kuna mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ambao uko East Africa, Tanzania. Na hapa ofisi zao wameandika kwamba ziko Nairobi, Mombasa na Arusha. Namba zao za simu hizi hapo. So hii inatusaidia sisi wa Afrika utamaduni wetu kukua, kwa sababu watu wengi sana hawajui Afrika. Ila watu wengi wanafika hapa wakishaona hii hapa Wanatamani waende Afrika wakatembelee mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ni moja kati ya vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana nchini kwetu Tanzania. So nimefurahi sana kukutana na mlima huu katika paki kubwa sana ya Disney. Disney ni kampuni kubwa sana ya utengenezaji wa movie za katuni duniani. Na nimefurahi sana kukutana na Waafrika ambao wako hapa wanazungumza Kiswahili, nimekutana na Wakenya. So tunaingia hapa kuangalia humu ndani kuna nini. Ngoja twende tukaone humu ndani kuna nini. Kilimanjaro Safari. Kwanza kabisa tunakutana na elephant ambayo ni tembo. Tunakutana na giraffe ambaye ni twiga na kuna lion ambaye ni simba. Asante sana, it means thank you. Kuna zebra ambaye ni pundamilia. Kuna rhino ambaye ni kifaru. Kuna hippo ambaye ni kiboko na kuna cheetah ambaye ni duma. Kuna ostrich ambaye ni mbuni. Safari booking office. Excuse, I don't know Hakuna Matata. You know Hakuna Matata what it means?
No worries.
Hakuna Matata. What is that language?
I would assume it's from Africa, right?
From Africa. Which country?
I'm not sure.
Oh, I'm so sad. Is my language Swahili.
Is Swahili?
Yeah, I'm so sad because Hakuna Matata is all over the world. Everyone know Hakuna Matata, but they don't know which country speaks this language, and they don't know what that language.
Right.
It is so sad.
Yeah, it is sad. Right.
Yeah, so you must visit Africa, bro.
Yeah.
Amazing country. All you see this here is fake. Africa, you can see the reality.
Right. Right. Yeah, exactly.
Yeah, thank you. Nice to meet you.
Yeah, it was a pleasure meeting you too.
Make your dream vacation. Visit Tanzania.
Yeah, thanks. You too.
Thank you.
All right.
Excuse, hi.
Hi.
How are you doing?
Well,
I'm fine. Excuse, do you know what this?
I have no idea.
No idea.
No idea.
Do you know what is Hakuna Matata?
Oh, no worries.
Yeah.
Okay.
Do you know what that language Hakuna Matata?
I think it's an African language, but I'm not sure which country.
And 1961. This is Independence Day. December 9 is my country birthday.
Oh, very good.
Yeah, this is Tanzania Independence Day, Tanzania.
Which country? Oh, Tanzania.
Tanzania is the home of Mount Kilimanjaro.
Yeah, Tanzania.
Yeah, Tanzania. Have you ever heard Tanzania?
I have. I know some people from who work in Tanzania.
Yeah.
They are Catholic priests. They are missionaries, and they live and work in Tanzania.
Yeah.
So I learned how not to say Tanzania, but Tanzania.
Wow. Yeah. Tanzania or Tanzania?
Yeah, that's right. Tanzania is the way they say it.
Yeah. So I'm so sad because all over the world, everyone knows this Hakuna Matata, but they don't know which country speaks this language and they don't know what that language. This is Swahili language from Tanzania.
Yeah. Oh, so it is Swahili.
Swahili, yeah, Swahili.
Okay.
Where did you hear Hakuna Matata?
Well, I've seen that in the movie The Lion King.
Lion King.
Yeah.
Yeah, so you must visit Tanzania. It's a beautiful country.
Yes,
Tanzania is the home of Mount Kilimanjaro.
I know.
Yeah.
I've seen that, and you have a beautiful national park there,
Yeah. Serengeti, Ngorongoro Crater.
the Serengeti. Yeah, that's right. My friends were telling me about how they've driven through the Serengeti.
Wow.
My friends were saying that as when they drove through the Serengeti, there was a stop there, and the lion had just eaten, and you could walk right up to it because she was so full she couldn't move.
Yeah. We are so happy you're sitting on the Tanzania birthday.
Full, she couldn't move. That's right.
Uhuru is Miss Independence.
Oh, Uhuru, Uhuru, Independence.
Yeah, independence. Yeah, Uhuru, independence.
Very good.
You. So make your dream vacation, visit Tanzania.
Okay, I will one of these days. I might visit my friends in their mission
Yeah. So don't forget, you get Tanzania. Island, go to visit the amazing island in Zanzibar.
in Zanzibar.
Zanzibar. Highest mountain in Africa, Kilimanjaro.
Oh, very good. Yeah, I know about that.
Yeah. Yeah. So thank you. Nice to meet you.
Nice meeting you too.
Thank you. Nice to meet you. We say nafurahi kukutana na wewe.
Naplahi. Kukutana nueve.
It's miss nice to meet you.
Nice meeting you. Nipetano.